Unanielewa? Muonekano wako unaonekanaje kwenye jamii? Unaonekanaje? Nani awezaye kumwona huyu mwanamke mwema? Kijana anataka kuoa, anajuaje? Wangeingia kwenye Biblia wakasoma sifa. Yaani wewe tembea tu ukitafuta sifa, hivi lipi bora? Uwe mwanamke mrembo lakini mkorofi, au uwe mwanamke ambaye sura yake Mungu alikuwa amechoka siku hiyo, lakini ana tabia njema. Lipi bora? Niambie baba, lipi bora? Ukiwa na mwanamke mrembo akitembea anaita, akicheka mashavu yanabonyea, yaani analipa na chenji inabaki kwa sababu anapendeza, lakini ni mkorofi, anakuliza humo ndani. Na kuoa mwanamke ambaye akienda utafikiri anakuja, akija utafikiri anakwenda, akicheka utafikiri analia, lakini akawa na sifa njema. Lipi bora? Bora yeye aliyekwenda kama anakuja utafikiri, akicheka utafikiri, lakini ana sifa njema. Nani awezaye kumwona? Hizi sifa za huyu mwanamke au mwonekano wa huyu mwanamke mwema. Kwanza, huyu mwanamke mwema ni mtenda mema, kwa ili aonekane anatenda mema, sio mkorofi, sio mgomvi, maneno yake yamekolea munyu, yamekolea neno la Mungu, anafungua kinywa kwa hekima, sio mropokaji. Lakini leo wanawake maneno, wanawake leo maneno, wanawake leo uongo, wanawake leo utonganishi, wanawake leo ugomvi wa kutosha. Unakuwa na majibu mabaya na watoto watakuwa na majibu mabaya, kwa sababu muonekano wako wewe ni mwalimu, hata kama hutawafundisha, yani ile tu kuonekana ni darasa tosha. Mnanielewa wanawake wenzangu? Mnanielewa ninachokizungumza? Maadili yao yanaharibika. Wewe ni mwalimu, umetangulia kwenye ndoa. Hawa watoto nao wazaa hawajaolewa, si ndio? Hawajaoa, si ndio? Wataangalia unaishije na huyo baba, na wenyewe watakuwa. Kwani hujasikia wanasema kwamba nilikuwa naona mama yangu nyumbani, nilikuwa naona baba na mama nyumbani. Unaona? Ifikia hatua wanawake tukubali kubadilika. Unaona? Tukubali kwa watu ambao tumejaa matendo mema. Tuwe matajiri wa kujaa matendo mema. Tuwe matajiri wa kumcha Mungu. Tuwe matajiri. Tuwe matajiri wa kufanya jina la Kristo litukuzwe. Uwe mwalimu mwema. Halo. Kama ni kazi tufanye. Kama ni usafi tufanye. Kama ni tabia njema tuonyeshe. Halo. Tabia njema tuonyeshe. Ninajua hapa kuna wanawake wakorofi. Hivi nimesema hapa.
Kwani tukisema hata hapa wapo, kwani nimekutaja? Si mtu anajijua mwenyewe. Kuna watu leo ni wakorofi, watesaji wa ndoa zao, hawana hata roho ya utii. Hata baba akikataa jambo, yani yeye amekomaa tu. Na bahati mbaya au bahati nzuri awe na kahuduma ka kiroho. Sijui ana kahuduma ka maombi. Yaani hata akiagizwa nyumbani hatii. Hujui mimi naenda kwenye maombi. Mama, si ungefanya hivi alafu uende kwenye, hujui mimi nachelewa kwenye maombi. Nimekupa ushuhuda jana, sio ushuhuda, nimezungumza jana nikasema hivi, ilikuwa nije lini? Ha? Ilikuwa nije lini? Na nilikuwa tayari mimi kuja, maana mimi napenda kwenda na ratiba. Kwenda na muda, kwenda na ratiba. Nimepiga simu baba, na sio kwamba nilikuwa sijamwambia, alikuwa na taarifa. Baba, mara kwanza kama ananiambia, mama we nenda tu hamna shida. Inafikia hatua tena nimepanga niondoke na mabasi yanayokwenda Dar es Salaam ili nishuke hapa jioni, maana yenyewe ndio anakuja moja kwa moja. Baba, ninaondoka sasa ile safari unaondokaje uache mji wenyewe? Na sio kwamba hakuna watu, watu wapo. Acha utaanza safari usiku. Kwetu kuna magari yanayoondoka saa 9 wakati usiku wa manane, wakati mwingine yanaanza. Na nilishuka mapema tu hapo nani hapo. Sema tukachelewa kutoka hapo, sijui ni huku sijui ni huku, mimi sijui. Ikabidi nitii, maana oda imetoka. Sasa kama oda imetoka mimi nabishia wapi? Sasa leo unakuta shida inakuwa mtu anapokuwa tu saa nyingine na kahuduma kosa. Watu wanatesa waume zao mpaka unajikuta huyu baba anaumia, ananung'unika, anaishi kwa mateso kwa sababu ya huyu mwanamke muonekano wake ni mbovu, ni mkorofi, lakini akiguswa ni huyu mwanaume. Mungu akaniambia kitu kwamba mwanamke ndiye aliyehusika kumtoa Adamu kwenye bustani ya Edeni. Ndiye aliyehusika akasababisha Mungu amfukuze. Ndiye aliyehusika kusababisha uhusiano wa Adamu na Mungu uvunjike. Nikaambiwa hivi, kwa mwanamke huyu huyu ndio anatakiwa apambane ili kumrudisha kutoka huko alipo kumleta kwa Mungu. Utasema ninakuonea, si ndio? Utasema nakuonea. Sikuonei. Kwa hiyo ndio maana hata vita vya kiroho Mungu akamkabidhi mwanamke, akampambanisha na shetani. Kwani wewe unasomaje Biblia inaposema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke? Ilisema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanaume. Ndio maana mimi nasema hivi, mwanamke ukakaa vizuri, mwanamke ukakaa katika nafasi yako sawa sawa. Maombi, ongeza matendo mema.
Amen.
Maombi, ongeza muonekano wako. Sio mwanamke mchafu mchafu. Yeah? Yaani ukifika nyumbani utafikiria ndio mfanyakazi. Eti kwa sababu tuko kijijini. Nani alikwambia kijijini ni wachafu? Umeenda shambani, umetoka shambani, oga, vaa nguo nzuri. Amina. Maana uchafu nao ni pepo. Oga, vaa nguo safi. Watu wanalishangaa. Watasema wewe una nguo labda nyingi sijui nini. Hata kama nguo ni mbili. Nimeishi maisha ya kuwa na nguo moja na kengine kabaya kabaya. Ilikuwa mimi kila siku mimi ni kufua hiyo nguo. Kila siku jioni naifua, naiombea Mungu iamke imekauka. Usiku hakuna jua na pale nikiamka nguo imekauka. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimeungwa. Huwezi kujua mtu ametoka wapi.
Mungu wangu. Kwa hiyo uonekane. Halo. Haijalishi una sura gani, sura zote Mungu alizozitengeneza zinalipa. Haijalishi una sura gani, au ni kati ya wale wanaocheka utafikiri wanalia, lakini Mungu alivuta mtu wa kuipenda hiyo sura. Watu waga wanaoa, wengine tutabaki tunashangaa, hivi huyu naye alimuoa huyu, alikosa wanawake, huyu naye amekubali kuolewa na huyu, na wapi? Kwa sababu sura zote zinalipa. Mungu alivuta moyo wa mtu. Kulikuwa na baba mmoja maeneo ya huko huko, hata nisipopasema, utaenda umtafute uhakikishe, wewe ujue nakwambia kweli. Mdada mmoja alikuwa anafanya kazi, ana gari lake, ana mshahara mkubwa, ana pesa, ana nini, na kukawa na kijana mmoja hivi, yani sura yake ilikuwa ni mbaya, yani watu wakimuona tu wanaanza kumcheka, yani alikuwa na sura mbaya. Unaelewa sura mbaya? Kijana alikuwa amejikatia tamaa hata ya kuoa, maana yeye anachekwa tu na kila mtu jinsi umbile lake lilivyokuwa. Basi akawa anatoka tu saa nyingine anaenda tu hata barabarani, yani mtu ambaye alishakata tamaa ya maisha. Unaona, wakati mwingine anawaza sijui aende tu agongwe na gari afe, roho nyingine namwambia acha tu, anakaa tu pembeni. Sasa yule dada akawa anapita, anampita, anaenda kazini kila siku, huwa anapita, anampita. Siku wa siku akasimamisha gari yule dada, akamsalimia, akashuka kwenye gari akamsalimia, unaitwa nani? Naitwa fulani wa fulani. Akamwambia panda kwenye gari twende tukazungumze kwanza. Akaenda naye mahali hotelini, kanunua chakula, wakakaa. Yule kijana matumaini akaanza kurudi. Akasema na mimi kweli naweza kuwekwa kwenye gari, leo nanunuliwa chakula. Kamoyo kama matumaini kakaanza kurejea. Akamuuliza kijana, unaishi wapi? Je, ulishaoa? Akamwambia mimi. Akasema dada, kama unavyoniona mimi ni wa kuchekwa na kila mtu, sura yangu ni mbaya. Maana hata yeye mwenyewe alikuwa ameshajiona sura yake ni mbaya. Unaona? Akasema kwa hiyo mimi nakaa tu hivi basi. Akamwambia nasubiri tu siku zake. Akamwambia hapana, usikate tamaa. Yule dada akamrudisha alipomtoa, unaishi wapi? Naishi mahala fulani. Sawa, kesho basi tuonane, nikukute hapa mida fulani. Sawa. Kesho yake yule dada hakuwa na nia ya dhambi. Akafika pale akamchukua, kaenda naye shopping, akamnunulia nguo. Yule kijana sasa akaanza kuona jua wakati wa giza. Akasema basi. Lakini baadaye yule dada akamwambia, je, unaweza kukubali kuishi na mimi? Tukaishi kama mume na mke, hatua zote tutazifuata. Kama ni mahari mimi nitalipa kwetu, pesa ipo, ili mradi tu ukubali kuishi na mimi. Akamwambia hivi nilivyo na wewe ulivyo hivi. Akamwambia usijali, haina shida, nitakuja nikwambie sababu siku moja. Mwisho yule kijana akakubali. Iliendelea muda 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 muda, hawakuingia kwenye dhambi wala kwenye nini, hapana. Baadaye yule kijana akawa amekubali, basi. Wakatuma watu, maana akasema yule dada angeenda tu yule kijana kwao kingeumana, marumbano yangeanza, unaolewa na mwanaume gani? Wakatuma watu wajumbe, wakaenda siku ya harusi. Sasa kijana katinga suti, dada wa watu shela. Wanaangalia mwanaume na ofisa mzima mwenye hela, watu hawana mbavu. Watoto wa kiume wanashangilia, kumbe anacheka. Huyu dada amekosa kitu gani? Unaona? Sasa wanawake, sikiliza. Harusi ile ikafungwa, ndipo yule dada sasa wakamuuliza, kwa nini umempenda huyu kijana? Yule dada akasema hivi, yeye ana wivu sana, ana wivu sana. Kwa hiyo hapendi mume wake Aona anatoka nje ya ndoa, hapendi mume wake, aonekana na mahusiano hata ya mambo tu ya kawaida na mwanamke mwingine, moyo wake unamuuma. Kwa ndio maana aliamua aolewe na mwenye sura mbaya ambaye hakuna mtu atakayekuwa na mpango naye. Unaona sasa Mungu anavyofanya. Na yule dada alimbadilisha yule baba. Waliokuwa wanamcheka wakaanza kumsalimia kwa heshima. Kumbe muonekano wako una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kubadilisha huyo baba, una uwezo mwanamke wa kubadilisha mambo yakakaa sawa. Mradi uingie katika matendo, uingie katika kuonekana kwako. Halo. Uingie katika muonekano wa matendo mema. Aliweza kumbadilisha mume wake, na una uwezo wa kumbadilisha huyo baba, wala usimkimbie, wala usikimbie kwenda kuomba talaka. Alafu unajua, sikiliza, Mungu ni msomi. Wangapi wamesoma hapa? Kote ni ya 215. Hata kama umesoma mpaka Ngumbaru, hata kama umesoma mpaka darasa la 7. Mtu anaposoma elimu ya kawaida huwa anapewa cheti baada ya kumaliza masomo. Si kweli jamani? Baada ya kumaliza masomo ndio anapewa nini? Anapewa cheti. Lakini kwenye ndoa haipo. Kwenye ndoa ni cheti kabla ya maisha. Ni hati ya ushindi kabla ya maisha. Maana Mungu hategemei watu kuvunja ndoa. Ndio maana watu wanapofunga ndoa pale unakabidhiwa cheti cha ndoa, maana yake umehitimu. Mungu anajua utaenda upambane mpaka umehitimu, alafu unawekewa na kufuli alichokiunganisha Mungu. Watu watakimbilia mahakamani aombe hati ya talaka. Wanatoa tu kwa sababu ya taratibu za kiulimwengu, lakini taratibu za kiroho hakuna hati ya talaka. Na mimi nikwambia, kama umekimbia kwa mume wako, rudi. Unanyosha mkono au unataka unipe mkono? Eh? Ukajijibu mwenyewe. Mambo yameisha. Hakuna cha hati ya talaka wanawake. Naomba turudi kwenye maadili yetu. Turudi kwenye majukumu yetu. Yaani mambo ni mengi, ngoja nisome some tu hata kidogo hapo tena. Lakini chukua kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wanawake wamekuwa watesaji. Unakuta mtu ameokoka ndio anakuwa mtesaji wa mume wake. Eti kisa wote wanajua kuomba, wanajua kunena kwa lugha. Nani alikudanganya? Huwa nawaambia mwanaume ni mwanaume, anahitaji haki zake. Ameokoka hajaokoka, anahitaji haki zake. Hello. Huamka mapema kabla usiku haujaisha. Muulize mwenzako unaamka saa ngapi? Muulize unaamka saa ngapi? Kuna wanawake wengine ni wavivu. Anaamka mpaka saa 2. Jua limewaka, ndio huyu mwanamke anaamka. Ndio anaamka tena anajivuta kama mlenda. Eh? Anajivuta tu. Halo. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Eh? Huyu mwanamke jifunze kuamka mapema. Amina hazipo. Kosa awe na mimba. Mimba changa ya mwezi mmoja, miezi miwili, na akwambia ni kupiga.
Miayo utafikiri anataka kutumeza wote. Yaani ni kupiga miayo na kuomba chakula kizuri. Na mimi ndio maana wanaambia leo hata mimba za leo zina macho. Yaani mimba za leo zimesoma. Sijui zilienda shule lini. Yaani mimba za watu leo zina macho. Zinabagua vyakula. Yaani zinaona chakula kabla haijazaliwa. Mimba za sasa. Eti mimba kamenituma niwe nakula chips. Mimba imenituma niwe nakula nyama za kuchoma. Hivi huyo mtoto alisoma lini? Alizaliwa lini akajua duniani kuna nyama za kuchoma? Alizaliwa lini? Yaani mimba za leo zina akili. Haziwezi kuchagua mihogo, haziwezi kuchagua maharage, haziwezi kuchagua makande, haziwezi kuchagua vitu vibaya vibaya. Yaani zinachagua vitu vizuri vizuri tu. Yaani mimba imenituma nikipata kasupu hapa, yaani kweli nitajua wewe ni mwanaume. Yaani mpaka nakupa mimba hujajua yeye ni mwanaume. Lakini nyie wamama nyie wanawake nyie. Yaani kwa kweli nitaongeza kukupenda. Kwa unampenda kwa sababu ya nyama za kuchoma. Siku nyama za kuchoma hazipo, hakuna maisha. Acheni kuwatesa waume zenu. Nasema acheni kuwatesa. Amka mapema. Fanya kazi. Tupa huduma zote. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi. Huamka kabla usiku haujaisha. Sasa leo watu wanakuta ni wavivu. Eti ya nina mimba. Mamiayo tokwa. Mamiayo. Yaani na mahasira kibao. Nimeandika malezi ya watoto hapo. Pata kitabu uone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anafanya kazi. Wewe mwanamke, hata kama una watu nyumbani, jifunze kufanya nini? Kazi. Kwanza nimekwambia hayo ni mazoezi.
Amina.
Umepita hapa, umeosha vyombo, umefanya hivi, yani yale ni mazoezi pia tosha. Leo watabai kupiga tu nani, watu watabai kuzungumza tu, fanyeni wanawake mazoezi, fanyeni mazoezi, kazi za nyumbani ni mazoezi tosha. Unataka kisu, ulikuwa huna mpango wa kuamka, umesimama kwenda kukitafuta. Kiko wapi na chenyewe hakina mdomo ukiite. Lakini pia uwe na utaratibu. Mimi huwa nawaambia hivi, vitu visivyo na uhai viwekee utaratibu, kwa sababu utateseka bure. Maana huwezi ukakiita kisu we uko wapi? Sahani uko wapi? Sufuria uko wapi? Mwanamke mwenye hekima, muonekano wako, sebule yako, maisha yako, nyumbani kwako, jiko lako. Yaani tukifika tu pale tujue hapa kuna mwanamke. Jipigie makofi basi. Haya, tumpe Yesu makofi yake. Yaani tukishafika tunajua kwamba hapa yupo mama, hakuna mchezo. Anasimamia mambo yake vema. Tuache ulalamishi wa kubaki tunawalalamikia watoto. Watoto tumewazaa wenyewe. Watoto wamezaliwa. Sasa watoto wamejuaje bila kufundishwa? Wewe unaanza kumpandikizia maroho ya kubagua vyakula tangu akiwa tumboni. Matembele chips, kitimoto, si ndio? Mimba. Tena wanaume wangekuwa hapa ningewaambia nileteni hao wanawake wanaowasumbua hapa. Hiyo mimba ya kutaka tu kitimoto, hiyo mimba tu ya kutaka kuku, ya kutaka tu mayai, hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo. Wanawake, fikia hatua turudishe maadili. Maombi, ongeza matendo. Halo. Maombi, ongeza matendo. Esther anaomba, anaongeza Matendo. Wakati mwingine watu wanamsumbua Mungu, wanamsumbua Yesu. Hey Yesu, hey Yesu, Baba, muokoe huyu mwanaume. Akirudi kwenye tabia anafeli mtihani. Leo kuna kitu nikawa natafakari nikasema, Mungu kumbe anaweza akampa mtu mtihani hata wa kitu kidogo, ili aone utafaulu, utanung'unika au utalalamika au utafanyaje. Anaweza akatoa tu mtihani, anategemea Mungu akuone unafanya nini. Hello. Tuna wanawake wameokoka, lakini mionekano yao ni mibovu na sifa zao kanisani mwao ni mbovu. Wengine wameokoka, lakini sifa wanazosomeka kanisani kwao sio. Hebu fikiria mwanamke kama Esther anambadilisha mume wake. Mwanamke kama Delila, watu hawataki kumsema Delila. Na wengi wao wanasema Delila mke wa Samsoni. Delila hakuwa mke wa Samsoni. Delila alikuwa ameteka mume wa mtu. Si usome maandiko, kwani nakudanganya? Alikuwa ameteka mume wa nani? Delila hakuwa mke wa Samsoni, mke wake alikuwepo. Lakini akamchukua. Delila anajua kupembeleza. Wangapi wanapembeleza waume zao? Nibembeleze, nibebe, nibembeleze, nibebe, nibembeleze. Wangapi wanapembeleza waume zao? Kama sio tumekomaa tu, wote tumeokoka, hawezi kuniacha, atafanya nini? Alafu yale mambo mazuri ambayo tungeyafanya tunafikiri kwamba ni dhambi. Biblia imezungumza humtendea mema. Unamtendea nini huyo baba? Unaitendea nini familia yako? Unaonekanaje? Unawajibuje? Unawahudumiaje? Unafanyaje? Delila hakuwa na Yesu. Sawa? Kwani Delila alikuwa ameokoka? Hakuwa na Roho Mtakatifu. Delila hakuwa na Biblia. Delila hakuwa na mafundisho, labda kama alikuwa amejifunza kwenye ukahaba wake huko, lakini anamteka mwanaume mwenye nguvu za Mungu. Nini? Kubembeleza. Kuna wengine lugha zenu hapa ni ngumu kwa waume zenu. Mwenye simu yuko wapi? Kwa nini ukae na simu ya mtu? Usirudie, kimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Hakuwa na Biblia, hakuwa na mchungaji, hakuwa na roho, hakuwa na nguvu za Mungu. Biblia inasema alikuwa kahaba. Unanisikia? Lakini anajua kubembeleza bila kukata tamaa. Wewe mwenzangu, hata kubembeleza muujiza wa kiwete kutembea. Huwezi kumbembeleza. Sisi ni Wasukuma, Wanyantuzu. Unabembeleza mwanaume atakuzoea, atakuendesha. Niulize swali, hivi kuna mtu anayechukia kutendewa mema? Hata kama ni mimi na wewe hapa tunachukia kutendewa mema? Si tunapenda? Unaweza ukabadilisha huo unyantuzu kwa matendo mema. Ndio maana ukisoma hii Mithali, Biblia inasema kwamba binti za watu wengi wametenda mema, lakini wewe umewazidi wote. Kwa lazima tuzidi. Halo. Lazima tuzidi. Amka mapema. Muonekano wako, mfulie nguo. Wengine washakaacha hata kufua nguo. Mfulie nguo zake.
Jali tumbo lake, ale chakula kwa wakati. Halo? Kama mnakunywaga chai, maana sio wote, anywe kwa wakati. Kama ni chakula cha mchana, kiliwe kwa wakati. Kama ni chakula cha jioni, kiliwe kwa wakati. Kiliwe kwa wakati. Nilikuwa nikizungumza habari ya mapishi kidogo kuhusu ulaji wa jioni, lakini kuna wengine wakuta wana kazi ngumu. Kama mtu ana kazi ngumu, anaenda shambani, hilo ni swala jingine. Maana anajua kila chakula kile kitaenda kufanya nini? Kitafanya kazi. Lakini mwingine anakula tu alafu anaenda kulala. Chakula kile hakifanyi kazi. Bwana atusaidie sana. Amen. Jamani, turudi. Kama ni kufundisha, tufundishe. Leo jamii zinalia. Leo nakwambia mabinti zetu wanaolewa, siku mbili tatu ndoa imevunjika. Kwa nini? Huyu dada ameenda kuolewa, anafika, yani ile kufika tu muonekano wake unajua kwamba hapa tumechemka. Hajui kupika, hajui kufua, hajui kazi. Na ametoka kwa mwanamke. Kumbe kisa tu na mkasa, amelea watoto wake vibaya kwa upendeleo. Usimpendelee mtoto kiasi cha kumharibu. Unalidekeza litoto linakuwa lizezeta. Binti kifua kimejaa miaka 15, hajui kazi. Kila kazi mfanyakazi afanye, kila kazi wewe mama ufanye. Huyu mtoto kesho na kesho kutwa atakuwa kwake. Naomba wapendwa, hata kama dunia itaharibika kiasi gani, lakini sisi wanawake wa AGGCI tuwe mfano wa kuigwa katika kufundisha yaliyo mema, katika kutenda yaliyo mema, katika kukaa katika nafasi zetu sawa sawa. Tufundishe, tutende mema majumbani mwetu, tuonekane vizuri. Umebarikiwa, unafanya biashara. Leo kumekuwa na tabia, mtu anatoka asubuhi nyumbani, hajui watoto wameshindaje, anarudi usiku. Hajui watoto wamejifunza nini, wameangalia nini kwenye runinga. Ndio maana watoto wanaharibika, maadili yanaharibika, jamii zinaharibika. Jamii zinaharibika. Na sisi wanawake tupo, tunahusika kulaumu, tunaruhusika kulalamika, tunahusika kuongea vitu ambavyo havipaswi. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Huu muonekano wa mke mwema, nimekwambia ni yule mwanamke anayejielewa. Mwanamke huyu anajitambua. Mwanamke huyu anafanya kazi. Mwanamke huyu anatenda kazi kwa mikono. Mwanamke huyu anawapa watu wa nyumbani mwake chakula. Ndio maana nakwambia kwa sasa sisi ni walimu wa matendo. Pengine unaweza kusema, mkurugenzi ndio akuja kutufundisha haya. Yaani muonekano wetu, hata uvaaji wetu. Anawapa watu wa nyumbani chakula, anawahudumia. Sasa leo hii shetani alivyo mjanja, unashangaa mwanamke huyo na mishono imekuja ya kutosha kwa wanawake. Ameshona kagauni kako hapa. Eti Halo. Amen. Na zingine unakuta leo imekuja ile ya bega moja. Anafunga tu hapa hivi kanakuja. Ndio anaenda kuhudumia watu. Anaenda kuhudumia wachungaji, watumishi wa Bwana. Anaenda kuinama, mwisho anapitiliza kapa. Umekosa mishono ya kuvaa mizuri. Bwana atusaidie sana. Amen. Kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Muonekano wa huyu mwanamke mema ni mtu ambaye anaamka mapema, ana watu wajakazi nyumbani, anaijali familia yake, hatesi watu. Huyu mwanamke huyu lazima tuwe na maono.
Yesu asifiwe sana. Amen. Huyu mwanamke mwema muonekano wake huyu ana sifa ambazo zinamstahili, analeta maendeleo hata kwenye familia. Bwana atusaidie sana. Amen. Analeta maendeleo hata kwenye nini? Kwenye familia yake. Huyu mwanamke huyu lazima ubadilishe mahali ulipoenda. Ukiangalia hizi sifa ambazo ukisoma kile kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka wa 31, utaangalia utaona sifa. Anatafuta shamba analinunua. Na mimi naongea kwa ujasiri mbele yako, niliposoma maandiko haya nilitafuta shamba nikalinunua. Hata usiposema amina. Nitakukaribisha kwangu siku moja uje uniambie, mama, ulisema ulinunua shamba, liko wapi? Tena sio moja. Nikanunua mashamba hayo mawili. Unaona? Nikanunua shamba, nikatafuta, mwambia baba, si tununue shamba, sina hela. Jibu fupi linaloeleweka. Sasa chagua ukwazike, ukasirike au uchukue hatua. Wanawake wengi mno wewe kazi yao ni kukwazika. Yaani ni wakugusa tu kama njiti ya kiberiti. Njiti ya kiberiti kufanya tu hivi chwa chwa, imesha jibu. Ndio wanawake wengine wana mihasira. Jiombee haya maroho ya kuachie. Kwa sababu wewe una majukumu mengi, unatembea maeneo mengi. Unatembea kwa watoto. Anayeshughulika na kuangalia watoto nyumbani ni baba au ni wewe? Watoto wakiwa wachafu tunajua nani mchafu. Watoto wakilala bila kuoga mwisho mpaka wanaota upele. Alafu mtu anaingia kuomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu nakemea pepo upele. Kumbe pepo upele dawa yake ni kuoga. Wewe unamsumbua Mungu, pepo la upele hama. Wewe mwenyewe unatembea unatoa upako. Kuna mambo ya kudhibiti katika maombi na kuna mengine ya kudhibiti katika matendo. Bwana atusaidie sana. Amen. Wanawake tuache uvivu. Nakwambia tuache uvivu. Tafuta kazi ya kufanya, fanya. Lima hata bustani huko kijijini. Kiangazi kama hiki unalima, unamwagilia mboga, unamwagilia, utaacha kupata hela. Ehe, watu hawataki kunijibu. Kwani watu hatuko vijijini? Si tuko wengine vijijini? Mjini. Lima. Tafuta hata mifuko. Tafuta mifuko, jaza udongo, panda mboga. Itakushinda na yenyewe kumwagilia jagi moja. Tatizo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Unatafuta hata mifuko 10, hata hii ya masimenti hii wanayotupa tu, hata ya machumbi chumbi hii, unajaza udongo, unajaza, unajaza, unapanda. Ndoo moja inatosha kumwagilia. Unakuwa unamwagilia, unapata mboga zako za majani. Lakini wewe unabaki tu kusema hela hamna, hajanipa hela. Kwa nini unafikiri ana kiwanda cha hela? Ana kiwanda cha kutengeneza hela? Ana mashine za kufyatua noti? Ndio maana mnawakondesha waume zenu mpaka anakukimbia. Anatibua kabisa. Akimpata mtu kama Delila, unashangaa ameenda ametulia. Sasa unabaki unasema ameenda ametulia kwa fulani. Yaani mbona ukimwangalia fulani sura yake mimi ninamzidi. Kwa nafikiri mwanamke ni sura, mwanamke ni muonekano, mwanamke ni matendo. Hello. Mwanamke ni muonekano, mwanamke ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyu mwanamke anaonekana. Wala tusiwe mfano wa wanawake wabaya, wanawake ambao hawakukaa katika Sawa sawa. Nakwambia hivi, tuna uwezo wa kumwomba Mungu, tukamlilia Mungu na tukawa katika matendo mema. Unaombea watoto, ukisha kuomba rudi kwenye mafundisho. Jenga urafiki na wao. Uwe na muda na wao. Uwe na darasa na wao. Halo. Uwe na darasa na wao. Acha umbea. Yaani kuna wengine wanapoteza tu muda kwa sababu ya umbea, aongee, aongee. Haya maneno unashughulika nayo ya nini? Haya maneno yanakusaidia nini? Kushughulika na maisha ya mwingine kuna kusaidia nini? Acha. Rudi utende mema. Shughulika na kumpendeza mume wako. Shughulika na kupendeza familia yako. Shughulika. Bwana asifiwe sana. Shughulika na kuhakikisha maisha yako yanaboreka. Yale ulio na uwezo wa kuyabadilisha katika mwili, yabadilishe. Yale ambayo huwezi ya kubadilika katika roho, omba Mungu ayabadilishe katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo hayawezekani kimwili. Kwa mfano, huwezi kumbadilisha mtu kimwili. Anabadilishwa ndani, halafu matokeo yanaonekana wapi? Nje. Yanaonekana nje. Uhakikishe kama ni uchumi unaregarega, mmepambana mpaka uchumi umeimarika. Inawezekana. Sio mtu unayependa usingizi sana. Sio mtu unayependa kula chakula cha uvivu. Sio mtu ambaye unapenda kuwa ombaomba. Wanawake wengi leo wamegeuka kuwa magorikipa. Kasoro tu hawana timu. Magolikipa wasiokuwa na timu. Muulize mwenzako, timu yako ni ipi? Yaani kazi yake ni kudaka. Ni kudaka tu, ni kudaka. Umekuja mchicha, yamekuja mapera, yamekuja matikiti, si msema amedaka. Yakija machungwa, ikija nyama, yakija matembele. Leo ndio umeniletea mboga hizi. Ananuna. Ananuna. Hapana. Onekana vyema. Usafi ukiwa wa muhimu, unafua nguo zako tena zote mpaka zile tusizoziona. Wewe. Halo. Hata zile tusizoziona unazifua. Usivae nguo isiyoonekana wiki nzima mpaka inatoa harufu. Ukipita kwa watu wanakwepesha pua. Hapana. Halo. Yaani sijui nikwambiaje, Mungu atusaidie. Muonekano wa mwanamke mwema, wa mke mzuri, tabia zake zinalipa, mwenendo unalipa, maneno yanalipa. Yaani anapoonekana tu, yani hata wewe utampenda. Yaani utaona kwamba huyu ni mwanamke bora, ni mwanamke anayefaa, ni mwanamke ambaye analipa, ni mwanamke ambaye yuko sawa, ni mwanamke ambaye ni safi. Mwanamke ambaye ametulia, mwalimu mzuri. Ukiangalia watoto wake na wenyewe unaona kwamba hawa watoto na wenyewe wako kwenye mtandao. Maana tunashughulika katika roho, tunashughulika katika mwili. Lazima tutie bidii maeneo yote, usielemee upande mmoja. Leo hii unaweza kutoka kwa mtu tukafundisha ujasiriamali, tukafundisha kufanya kazi, anabobea huko, anasahau mpaka mambo ya ibada. Kumbuka kuilisha roho yako.
Jifunze ya kiroho, nenda kayaweke katika matendo. Halo? Yaani tangu sasa walikuwa wamezoea kukuona huyu mwanamke ni msengenyaji hapa kanisani. Unapotoka kwenye kambi hii, toka na muonekano